Ako na nyumba ya mabati Bondo, ataenda aingie kwa hiyo nyumba yake ya mabati. Huh? We Big Daddy, sasa wewe uko na nini? Like, I'm asking you, Big Daddy, what do you have? What do you have, Big Daddy? You have to stop it. You have to stop this nonsense that you're doing. It's high time you need to realize that you are a big man. It's high time you need to realize that you are a father. You are a father of very beautiful kids. You are a father of very bright kids. And you need to realize, pandishi mtu sahi, you need to realize that your kids are looking up to you, Big Daddy. Huu msichana wako mwenye ako Kenya anakuangalia. Wakina Lydia wanakuangalia. Unaelewa? Wakina ule nini, watoto Alocho wanaitwa nani? Unaelewa? Hao watoto Alocho wanakuangalia. Sasa hebu jiulize, leave alone cause hao wenye wako US ni watoto wadogo. Ask yourself, huu msichana wako, because msichana wako mwenye ako Kenya ni msichana mkubwa. Ask yourself, your daughter who is back home here, what does she feel akikuona TikTok ikifanyia wanawake hizi vitu? Ati Pesh anafanya interviews za kazi USA, tumwambie matunyamazi. So ask yourself, Big Daddy, mtoto wako, your daughter who is in Kenya, akiangalia vitu unafanyia wanawake atasikia aje? And then Big, hebu jiulize, if one day someone does the same thing to your daughter, how will you feel? If one day someone does the same thing to your daughter, how will you feel? How will you feel, Big Daddy? So Big Daddy inafaa akatazwe. Big Daddy needs to be condemned. Me, I'm your brother and I'm your very good friend, Big Daddy, but I'm telling you what you're doing is so wrong.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kenya, Biggie, ask yourself, the moment you land in Kenya, utaenda wapi? Nyumba hata hauna. Hauna hiyo nyumba. The moment you land in Kenya, Biggie, where will you go to? Unajua wewe umetoka kwa familia yenye bado ina struggle. Wakina Steve Nice wako ni matajiri wako, guys, you know, you see people like akina Steve Nice, akina Menace, wanatoka kwa familia matajiri ya watu. Kiwarambe wako sawa huku Kenya, mama baba zao watawapatia nyumba. Their parents wako na two apartments. Biggie, we parents wako wako na nini? Unafaa Biggie ujiulize, mimi nimetoka kwa shida. This is the questions you need to ask yourself, Biggie. Sisi kwetu tumetoka kwa shida. Sisi kwetu tumetoka kwa shida. Why can't I just work hard to improve the living standards of people back home? Why can't I just work hard nipate hata kaplot huko Kenya, nijenge hata kama ni nyumba ya mabati kama ile ya Diana Rose? At least Diana Rose akikuja ataingia kwa nyumba yake ya mabati Bondo. Huh? If Diana Rose akikuja Kenya ako na shamba na nyumba ya mabati Bondo. Hapa hata at least Diana Rose alijaribu kidogo. Diana Rose kikimramba ako na nyumba ya mabati Bondo, ataenda aingie kwa hiyo nyumba yake ya mabati. Huh? We Big Daddy, sasa wewe uko na nini? Like, I'm asking you, Big Daddy, what do you have? What do you have, Big Daddy? You have to stop it. You have to stop this nonsense that you're doing. It's high time you need to realize that you are a big man. It's high time you need to realize that you are a father. You are a father of very beautiful kids. You are a father of very bright kids. And you need to realize, pandishi mtu sahi, you need to realize that your kids are looking up to you, Big Daddy. Huu msichana wako mwenye ako Kenya anakuangalia. Wakina Lydia wanakuangalia. Unaelewa? Wakina ule nini, watoto Alocho wanaitwa nani? Unaelewa? Hao watoto Alocho wanakuangalia. Sasa hebu jiulize, leave alone cause hao wenye wako US ni watoto wadogo. Ask yourself, huu msichana wako, because msichana wako mwenye ako Kenya ni msichana mkubwa. Ask yourself, your daughter who is back home here, what does she feel akikuona TikTok ikifanyia wanawake hizi vitu? Ati Pesh anafanya interviews za kazi USA, tumwambie matunyamazi. So ask yourself, Big Daddy, mtoto wako, your daughter who is in Kenya, akiangalia vitu unafanyia wanawake atasikia aje?
And then Biggie, hebu jiulize, if one day someone does the same thing to your daughter, how will you feel? If one day someone does the same thing to your daughter, how will you feel? How will you feel, Big Daddy? So Big Daddy inafaa akatazwe. Big Daddy needs to be condemned. Me, I'm your brother and I'm your very good friend, Big Daddy, but I'm telling you what you're doing is so wrong. You have to stop it. And if you're not careful, hao wanawake watakuwekea trap. Hao wanawake watakuwekea mtego, watakuwekea mtego. Nasikia Jojo umekula Jojo mpaka Jojo siku hizi hata amenyamaza. And let me ask you, Biggie, hizi pesa unafanyia nini? Thank you, June. Hizi pesa, oh, thank you so much, June, for the heart me. Thank you. Hizi pesa, Biggie, hizi pesa unafanyia nini? I don't understand what you do with this money. Guys, hebu niulize, because Biggie cannot miss $100. Biggie cannot in a month. Sasa Biggie anafanya kazi, hizi pesa yenye Biggie anafanya kazi zinaenda wapi? And probably he earns like in a week or maybe every 2 weeks. Biggie sana anaoshaosha wazungu huko, alituambia alipata kazi. Hizi pesa Biggie anapeleka wapi? Cause mimi nimepigiwa paka na sister Biggie. I had a conversation na dada ya Biggie, mimi hapa. I had a conversation na dada Biggie. Dada Big Daddy is a friend of mine. In that time Biggie alikuwa anakunywa, she really cracked, sema, "Don, you're the only person Biggie anaweza sikiza. Tunajua you are the only person. Mimi, you are the only person Biggie anaweza sikiza." I called Biggie. Nikamwambia Wodlo, Wodlo inamaanisha kijana Mjaluo mwenzangu, utakufa. Niliambia Biggie, Biggie utakufa, Biggie utaenda Sayuni. Si ati kila mtu ataenda Sayuni, kila mtu atafariki, lakini wewe unaita kifo yako mapema. I told him if you're not careful. Thank you so much. Oh, thank you, my darling. Thank you. Thank you, Kamba Princess. Thank you. I told Biggie, Biggie, unaenda Sayuni mapema. Big Daddy, unaenda Sayuni mapema. Stop drinking. If you cannot stop, punguza pombe. Punguza pombe, Big Daddy. Punguza pombe, Big Daddy. And let me tell you, wale marafiki za Big and Big Daddy, I will tell you, Big Daddy, their friends. Watu kama wakina Steve Nice are not your friends. Watu kama akina Steve Nice, they are not your friends. I think the very good friend you had was Joy Joy. But sasa Joy Joy pia nasikia umekula pesa mpaka Joy Joy pia sijui amekuwa sijui nini. But wakina, unaona marafiki wengine uko nao, their families, we Big skiza, there are those friends uko nao wa familia zao ni matajiri huko Kenya. Hao marafiki uko nao familia zao ni matajiri huko Kenya. Wewe familia yako iko na nini? Wewe familia yako iko na nini? So these people are not your friends. They are not telling you the truth. Hao watu wanakuweka kwa trap, Biggie. Very soon. Wewe umesikia paka ulikuwa umeorganiziwa ICE. Hey, ice, kwani ice ni barafu? Ulikuwa umeorganiziwa paka ICE, ICE, I C A A I. Yeah, ulikuwa umeorganiziwa paka wale mapolisi wa ICE. Mi hata mapolisi wa US mbona waliitwa ICE? Moja mkisema ice tunadhani ni barafu. Oh my goodness. Eh? Organiziwa paka ICE. So that's why I'm telling you, Biggie, these women are gonna trap you very soon. These women are gonna be the reason why you'll be deported. And guys, mark this word. Mark this today. And mi nikisemanga hizi vitu ninasema, ice, mi sishangaa mbona waliitwa ice. Sisi ice tunajua ni barafu. Biggie, Biggie, listen Biggie, wherever you are. Ebu guys mshare live na Biggie akuja hapa. Mmoja mimi uzuri wanga simugopi. Mnaweza share live na Biggie akuja hapa. So Biggie, wherever you are, skiza. If you're not careful, you'll be arrested. Na utakuwa deported. Unaelewa? Haiwezi kuwa deported for that. Haya, sawa. Wewe mnacheza na wanawake. Many men, many men that have been deported back in Africa. Reasons, many reasons ni ya wanawake. Nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnasema nini? Alafu kwanza hata nilikuwa nataka kuongelea story ya Pesh. Biggie, kwani nashika wapi na mnaniona? Biggie, stay away from Pesh Musau. Big Daddy, stay away from Pesh Musau. Big Daddy, stay away from Pesh Musau. Huyo mwanamke ni sumu.
Unless afanye crowd. Wewe Mutinda, unajua Biggie anaweza kuwa trap na mwanamke aseme amekuwa amebakwa. Unajua Biggie anaweza setiwa na mwanamke, mwanamke aseme Biggie amembaka, then it ends up being a crime. And that's why I'm saying downfall ya Biggie isipochunga itakuwa wanawake. Chungana, sisi tunajua hizi vitu. Unasema nini? Unasema nini? Hey, enyi watu mnacheka. And that's why I'm saying evidence. We sasa we tulia. And that's why I'm saying, we Mutinda, if women want to put you in trouble, how many women have we seen? How many men are serving their time behind bars courtesy of women? Unasema nini? Unasema nini? Hey, wewe unafanya na support yangu. So Big Daddy, stay away from Pesh Musau and most of these women. Pesh ni mwanamke sumu. I'm not lying to you. Pesh ni mwanamke sumu. Pesh amekuja kwako kuprovia Nyako point. Pesh amekuja kwako kutafuta kirelevance fulani. Pesh amekuja kwako kupigia watu kama kina Nyako, kina JB kifua. Pesh amekuja kwako kutafuta to relevance. That woman is just mediocre. That woman is just so intoxicated. That woman is just so stupid. That woman is just so useless. That woman doesn't respect herself. Guys, let me tell you the reason why Pesh Musau does not respect herself. A woman who has children and is ruining her reputation on TikTok, opening a live, doing mediocre things on live, ana dance dance za ujinga akikuwa live, unaelewa? She doesn't care about her children. Halafu punde si punde anaacha watoto, anakuja Germany, anabeba kitu yake, analeta US, anakuja kufanya ujinga mbele ya kamera na Big Daddy, not minding that one day watoto wake wanaweza kuwa wakubwa because the internet never forgets. Anakuja kufanya vitu za ujinga na Big Daddy kwa kamera. If Pesh Musau was genuine about loving Big Daddy, if she was genuine about wanting Big Daddy, most of the things wangekuwa anafanya off camera. Most of the things wangekuwa wanafanya off camera. Most of the things wangekuwa wanafanya off camera. And that's why Big Daddy pia anasema umekuwa useless. Why are you entertaining these things on camera, Big Daddy? Why are you entertaining? Are you kidding? Big Daddy ndio angel. You are coming ahead. Wacha kukuja hapa na kimbelembele. Unakuja late. Usikuja hapa na kimbelembele. Ukikuja hapa tulia, sikiza kitu ninasema ndo comment. Huyu umefika na kimbelembele. Is Big Daddy angel? Oh, ba, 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 ba. Because I've been castigating Big Daddy. Wacha kuja hapa na kimbelembele. Unasikia, unatulia, unasikiza mada kwanza. So Biggie, anza kustraighten maisha yako hivi. Anza kustraighten maisha yako hivi. If you are looking for a woman, Biggie, get one woman, settle na mwanamke mmoja. If you are looking for a wife, get a woman, settle with that woman and start making money and change your life. Because right now, Big Daddy, your life is miserable. Hata Kolo mwenye ako Kayole sasa amekushinda na maisha. Sisi at least ndio umetushinda, tunaishi kwa gari ya Uber. Unaelewa? Hatuna maisha mbele wala nyuma. Umekaa wait, ukakaa edible. Thank you. Eh? Hata Kolo ule wa Kayole sasa amekushinda na maisha, Big Daddy. Look, just look for a straight woman. Achana kama na milayas kama kina Pesh. Look for a straight woman. A woman with reasonable character. Na wewe pia Biggie, badilisha mwenendo yako, tabia yako ni chafu. Uko na tabia chafu kidogo sana. Badilisha, change your ways, Biggie, and start making money. Get a woman that will work with you. Get a woman that you guys will work together and start investing home. Because Biggie, hata sasa kukuja nyumbani, utalala kwa BNB. Ama uende ulale kwa relative. Ama uende ulale kwa relative. By the time mtoto wako mwenye ako Kenya anaingia university, let me ask you, Biggie, I just want to ask you this question. By the time mtoto wako mwenye ako Kenya, sijui kama ashafanya exams, but by the time anaingia college, will you even afford to pay school fees?
Will you even afford to pay school fees, Big Daddy? Uta afford kulipa fee ya college mtoto akiingia college, ama utakuwa unaomba TikTok watu wakusaidie kulipa fees? Biggie, mimi nakwambia tu kweli Biggie, ninakwambia tu Biggie, Biggie, I'm telling you this Biggie, I'm being realistic na ninakwambia hivi, kinakuramba na kinaenda kukuramba mbaya. God is just communicating to you and God is telling you this, my son, I'm giving you opportunities, but you're not taking advantage of them. My son, I'm giving you a lot of time to change, but you're not changing. Wewe toka hapa na mimba zako wewe. Hizi mimba zako, hebu nitumie live goal hapo na hizi mimba zako. Mmoja Chinedu siku zako na mimba, mimba za Chinedu zinamtuma tu kwangu, zinamtuma kwangu, zinamtuma. Wewe. Mmoja mimi ndo takuinherit. Mzee ndo atatangulia. Kila mtu ataenda, lakini mzee ndo ni kama atatangulia. Na mzee akitangulia, mimi ndo takuinherit. Jokes lakini. So, Big Daddy, God is giving you chances. God has given you so many chances, Big Daddy, but you're not taking advantage. Ona kama Bwana Chinedu. Big Daddy, ona kama Bwana Chinedu Collins. Huyo Collins. Si Collins alienda huko tu pia kama mkimbizi. Huyu Bwana Chinedu. Bwana Chinedu sasa ni mkora huko US. Bwana Chinedu ni broker mkubwa sana huko US. Unataka shule, Bwana Chinedu amekutafutia. Unataka kwenda US, Bwana Chinedu amekuorganizia. Unataka sijui nini, Bwana Chinedu amekuorganize. Ameunda mamilioni ya pesa, amenunulia Chinedu apartments, amenunulia Chinedu BNBs. Na alikuwa kajanja, alienda tu kajanja kajanja. Ay, shughuli pale amekuwa anacheza, ana connect wire kidogo kidogo pale sijui nini nini. Ameunda pesa. Chinedu ndo huyo ametafuta kijana US, amenyonga nyonga, amenyonga mpaka amekubali. Sasa ona wako sawa. So Big Daddy, you need enda shikana na watu kama Bwana Chinedu wakuonyeshe njia ya ku survive US. Ha? Tafuta Bwana Chinedu. Na Chinedu we pia ambia bwana wako atafute Big Daddy ndugu yake huko. At least aonyeshe Big Daddy how to survive. Ha? How to survive. Unaelewa? Vinyago tumefikiwa. Unaelewa? Chinedu amesurvive. Hey, Chinedu kabla ashike huyo bwanake. Kwani wewe unadhani Chinedu amenyonga mara ngapi? Chinedu ni akili inafanya kazi. Si unaona sasa Chinedu ako na ma BNBs. Mara umesikia Chinedu amefungua BNB wapi? Mpaka sasa siku hizi nasikia bwana amefungulia Chinedu ofisi. Chinedu anaanza kuvaa malongi inakaza inakaza. Mpaka siku hizi nini? Anakaa siku hizi unaweza dhani Chinedu ni kasio. Chinedu kameteseka teseka hapa TikTok, msimuone hivi kameteseka. Siku hizi Chinedu kana kakasio. Amepata bwana amemtengeleza vizuri na kina Collins huyo huyo kolo huko US amesurvive, amefanya ukora mingi, ukora ukora, ni broker mkubwa huyo Kolo. Bwana Chinedu ni broker mwingine mkubwa sana huko US. Najua kuna rafiki yangu alisaidia rafiki yangu kutafuta shule, kutafutia mtoto wake shule, akalipwa. Ha? So ndio naambia Big Daddy, Big Daddy, angalia vitu kwa watu kama kina Collins. Sasa Chinedu ako na mimba. Chinedu akitaka kuzaa anaenda kuzaa Aga Khan. Wewe bwana amechukulia Chinedu insurance. We sasa Big Daddy, hata sasa ukikuja huko Kenya upatie msichana mimba, mtaenda kuzaa Pumwani. Mkuje tuwachangia hapa pesa ya diapers. Chinedu hapa sasa akitaka anapiga tu order vitu, Carrefour inakuja delivery. Anapiga tu order vitu zinakuja. Ha? Daddy atafute wanaume wenzake wenye wako US wamuonyeshe how to survive. Nyinyi hamwezi kaa tu. Wewe Miss KK. Wewe Miss KK. Wewe Miss KK. How are you? Wewe hatuwezi kaa tu, nyinyi ni marafiki wa Big Daddy, mnaona Big Daddy anakufa, anaenda kukufa na pombe. Big Daddy amekunywa pombe hapa kidogo kidogo, mnakuja mna celebrate Big Daddy anaenda kupasuliwa kichwa. Mulikuwa wapi?
Where were you people? Si Big Daddy alikuja hapa hata anataka usaidizi. Diana Rose akaenda kasabotage usaidizi ya Big Daddy. Wajaluo pia na machuki na wivu mko nazo hizi TikTok, mulaniwe. Where were you? Big Daddy amekunywa kunywa pombe hapa paka ameenda amepasuliwa kichwa and then you guys are calling your munajiita marafiki zake. Where were you guys? Every time Big Daddy anakuja kuanika wanawake hapa, mko muna celebrate. Every time Big Daddy anakuja kuanika wanawake hapa, mko muna celebrate. You are there celebrating. Ona kenye Big Daddy alifanyia Nyako. You people celebrated mpaka hata mka download nini ya Nyako. You guys celebrated. Alafu guys, wacha niwaambie ukweli. Let me tell you something. Mimi sielewi nini wanawake wanaona kwa Big Daddy. Unajua Big Daddy aliingia Nyako hadi kwa roho na Nyako hajaisahau Big Daddy till date. Nyako loved Big Daddy like crazy. That one I can tell you for a fact. Nyako loved Big Daddy like crazy. And Nyako has never ever, Nyako has never ever, listen, Nyako has never ever moved on. To an extent, Nyako aliamua sasa anataka kunyonga na Big Daddy. Nyako loved Big Daddy so much. Up to date, Nyako is so crazy about Big Daddy. And the only person that can satisfy Nyako is Big Daddy. Nyako can never love anybody else. Na ndio maana mpaka sahi Nyako hajaingia kwa mapenzi yoyote because Nyako knows at some point she will meet Big Daddy. At some point she will hug Big Daddy. At some point she will be able to kiss Big Daddy. At some point she will be able to submit to Big Daddy. At some point she will be able to cook for Big Daddy. At some point she will be able to sleep next to Big Daddy. At some point she will be able to get that aroma of Big Daddy. Nyako has never ever moved on, and Big Daddy left Nyako traumatized. I'm not lying. Big Daddy left Nyako traumatized. Nyako hawezi penda mtu mwingine. I'm not lying to you. That's a fact. Nyako can never ever love anybody else apart from Big Daddy unless Big Daddy die. Hebu venye story ya Pesh Musau na Big Daddy imeaffect Nyako. It's all written on her face. Ona story ya Big Daddy na Pesh venye imeaffect Nyako. Because the most affected, mtu mwenye amekuwa affected sana kwa hii relationship ya Pesh na Big Daddy is Nyako. And that's what I'm telling you, Biggie. Unakosea wanawake sana. Unakosea wanawake sana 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 sana. That's not love. And ndio ninasema ni obsession. Unaona? Mjua Biggie alifanya Nyako akafietu. Nyako akakuwa obsessed na Biggie. Guys, Nyako is not okay. When it comes to matters love, Nyako is not okay. Nyako is obsessed with Biggie. And you think Biggie cares? Biggie doesn't care. The same way Biggie doesn't care about Nyako is the same way he doesn't care about all these other women. And you think even Biggie cares about Pesh Musau? Guys, you think Biggie cares about Pesh Musau? I just want you guys to answer me that question. You think Biggie cares about Pesh Musau? I'm obsessed with you. Nitakuroga. You think Biggie cares about Pesh Musau? He's not. He's not. And don't be surprised kama tunaletewa cha ingine hapa that someone was paid to do 1, 2, 3. Don't be surprised kama tutaletewa cha ingine hapa that someone was paid to do 1, 2, 3. Kwani ujama ukimwi wasichana wampigania? No, ukimwi mtu yote anaweza pata. So acha kuweka jina ukimwi. Ukedi mtu yote anaweza pata. Hata relative yako maybe ako nayo. Elewa. So tusiweke mmoja tukisema sijui stories za ukedi tutakuwa tunamstigmatize, eh?
And we are fighting to been tumekuwa tukifight stigmatization, so tuache kusema stories za ukedi. Kuna watu, kuna mtu akona ukedi na kuna relationship na mtu mwenye hana ukedi and they are very good. Naelewa. Mimi kitu na call out Biggie nayo ni ujinga anakuja kufanyia wanawake TikTok. That is not fair and I'm calling him out for that, and that really has to stop. That really has to stop. It's high time that we all have to call Biggie out and tell Biggie enough is enough. And Biggie, if you are not careful, kama unatafuta kazi inbox, enda patia watu kwenyu gasia hii. And Biggie, enough is enough. Enough is enough. Wacha hizo story unafanya. Salama. Sahi siko mzuri, wacha tuone Saturday. So enough is enough, Biggie. You have to stop it. Lazima uache hizi tabia unafanya because ukiendelea utakuwa deported, watakuseti hawa. But leave alone deportation, tuache hata stories za deportation nini. What I'm telling Biggie is, Ton, habari yako? Poa sana Shishi. Shishi, tuko na live goal hapa, tuko na ka live goal hapa Shishi, tuko na Simba na tuko na ile ngumu. What I'm telling Biggie is this, eh? You have children, Biggie, and I know you love your kitu napendea Biggie na wacha nimpige makofi. As much as I'm calling out to Biggie, but one thing I have to congratulate Biggie for is the fact that he loves his children. Hiyo naye nampigia makofi. I have to acknowledge the fact that he loves his children. So Biggie, now that you love your children, ebu jiulize, in 5 years time to come, if TikTok will still be here, or maybe in 8 years time to come, if TikTok will still be here. Already one of your child is accessing TikTok. Your daughter who is in Kenya is accessing TikTok and seeing the kind of things you're doing. Ask yourself, what are you doing to her? You need to ask yourself that. You need to like ask yourself, me as Biggie, my daughter is seeing the kind of things I'm doing on TikTok. What is this doing to her? In like 10 years time to come, 8 years time to come, all your children in the United States will be able to access TikTok. You need to ask yourself, what are you doing? What is all this gonna do to them? So kama stories za ngoni na kusumbua Biggie, go back to one of your baby mamas. Chukua baby mama, settle naye. Sasa ubaya Biggie ni shida moja. Biggie anataka wanawake wote, anatafuta kina Pesh Musau hapa, bado anataka kulala na mababy mamas, na mababy mamas pia bado wanamtaka. Hiyo ndio shida. Hey, unajua mababy mamas pia bado wanataka Biggie. Guys, that is the problem. Guys, I do not understand nini guys. Mnaambie nini mbana hiki kitu? Mababy mamas bado guys. Biggie akiendea tu baby mama sasa atampatia. Kweli rongo? Hebu mniambie. Biggie akiendea tu baby mama tu sasa atampatia. Kweli rongo? Kweli rongo? Mniambie tu kweli rongo? Look at the history she had with two. Mnakumbuka hizo scandals zenye alikuwa na two baby mamas? Yaani baby mama wawili wamekaa kwa kamera, wanakuwa disgraced na Biggie in the same house. And I'm like, yo women, can't you respect yourselves? Sai Biggie akienda Aluoch, Aluoch atampea. Sai Biggie akienda ule mama lao, mama lao atampea. Ule baby mama mwingine anaitwa nani? Kuna ule najua Aluoch na huyu mwingine mama lao, ule mwingine anaitwa mgani? Si ako na bibi mama watatu apart from huyu mwenye ako Kenya. Ule mwingine anaitwa nani? Guys, mi najua Aluoch, najua mama lao, kuna huyu mwingine anaitwa, kuna mami mambo. Kuna huyu mwingine anaitwa nani? Okaro hajazalia Biggie. Okaro is not a baby mother. Okaro alikuwanga tu huko. Okari umbwa. Wewe, bibi ya Lydia. Lydia ndo mama lao ama?
Kuna mama Lydia. Lydia ndo mama lao. Kuna huyu mwenye anaitwa Dichol mama lao huyu. Huyu mwenye amekuwa Kenya juzi. Hata ingefaa tukutane. Wewe, ningekutana na baby mama wa Biggie. Hey, mikwisha. Mmoja ingefaa tukutane. And I avoided it. Ingefaa tukutane but I made sure nime avoid. Acha Biggie, we, Biggie ako na bibi mama watatu. Kumbe hata nyinyi watamfuatingi hizi stories za TikTok. So ama Biggie mama, Biggie akiwaendea baada hata watapeana. Biggie akiendea Okaro sahi guys. If Biggie goes to Okaro now, if they meet, you want to tell me it won't happen? Let's just be reasonable. Say Biggie akikutana na Okaro, you want to tell me connecting won't happen, won't connect? Comment section, hebu mniambie hapo chini. If Biggie right now wakikutana na Okaro, mnataka kuniambia connecting won't connecting won't connect? Watapeana? Because Okaro herself still loves Biggie. Okaro herself still loves Biggie. Okaro herself bado anapenda Biggie. Nyako herself bado ako so obsessed na Biggie. Mababy mamas wa Biggie bado wako so obsessed na Biggie. Unaelewa? Ndio maana Biggie ako na courage ya kuwadharau. Ndio maana Biggie ako na courage ya kuanika. Unaelewa? So you think Big, nyinyi wenyewe Biggie anajua amewasombo lotov. Amewasombo lotov. Sasa yeye anaona tu anawachapa na wacha, anawachapa na wacha, anaguza na wacha, anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka. And that's what I'm saying. You women, you do not respect yourselves. You women, you do not respect yourselves because Biggie knows that you people are so desperate. Ni watu mko desperate sana kwake. Na utapata mtu kama Pesh, utapata between Pesh and Biggie, utapata ni Pesh ndo alitafuta Biggie. Yes, very true, ami mami. Between Pesh na Biggie, utapata Pesh hata maybe ndo alitafuta Biggie. Na hata Biggie atakuja kumwanika hapa aseme wewe, nani alitafuta mwingine? Wewe nani alitafuta mwingine motherfucker, toka hapa. Nani alitafuta mwingine? Nani alitafuta mwingine? So utapata Pesh hata labda ndo alitafuta Biggie. Na Biggie atakuja kumwanika na hiyo story. Mimi ndo nilikwambia toke Germany, unaelewa? Unaona? So Biggie, take care of yourself bro. Usipochunga utakuwa deported na utakuja kuteseka, na ukikuja Kenya Biggie, I'm sure hapa ukikuja Kenya you cannot last more than a year. You cannot last more than a year. Utapata depression itapeleka Sayuni. Because hawa wanawake wa US watakulenga. Because ukikuja hapa Kenya you'll be surviving on handouts. Every time utakonga kwa simu, hey Joy Joy, hebu nitumie $100 hapo niko vibaya. Pombe za Kenya Biggie ni expensive. Pesa utakuja nao kidogo utamaliza kwa pombe uanze kuingilia chang'aa. Ile ba kina Nyakwara, Nyakwara atakuandikia kitabu akuja kuanike. Biggie, ile baa ya Nyakwara utaanza kwenda. Ule expensive baboon atakuandikia deni kwa kitabu atakuja kukuanika. Unaelewa? Utakunywa pombe kwa baa ya Nyakwara mpaka uanze kukunywa keg. Unaelewa? Utaanza kukunywa keg. Joy Joy, Biggie amemaliza Joy Joy. Wewe unasema nini? Biggie amekula pesa ya Joy Joy paka Joy Joy. Wewe, do you see Joy Joy nowadays? Huh? Annette, thank you. Thank you, my darling. Thank you so much. Thank you so much, Annette. Eh? Biggie, ukikuja Kenya, Nyakwara atakukumbatia airport. The people that will welcome Biggie kutoka airport ni uwe Nyakwara na ule Jennifer. Wampeleke kwa chum zao. Biggie akunywe, atazoea. Watakuandikia deni kwa kitabu, utaanza kukunywa keg. Utaisha, utaingia depression, utapigia kina Joy Joy watachoka. Utapigia kina Magda watachoka. Utapigia kina Obiero watachoka. These women will be nowhere to support you once again, Biggie. My brother, take advantage of this moment and start investing. I'm pretty much sure you're making money. Even if you are making even two, kama hata kama unalipa kila kitu unabaki na $2,000 in a month. Biggie, $2,000 in a month, ukisave a dollar in a month, for one year utakuwa na almost 12,000 ama $13,000. $13,000 Biggie, pale ushago kwenyu unaweza pata shamba, ama kama uko na shamba $13,000 Nipatie hiyo pesa. Send me that money, Biggie. I have a construction company. I will build for you a very good house. Save pesa. Hata usinitumie, niambie Don nitafutie material nikuletee mchanga kwa site. Don niletee kokoto nikuletee kokoto kwa site. Don niletee matafari nikuletee matafari kwa site. Nikujengee bonge la nyumba. Ukikuwa deported uko na nyumba pale. Huh? No, I save. Anaweza save $1,000 in a month. No, but then let me tell you. Do you know Biggie akiconcentrate kwa TikTok vizuri na hii kazi anafanya, Biggie can be saving even $3,000 in a month. Akianza mboka TikTok. Unajua Biggie akianza mboka TikTok. Unaelewa? I know. Yeah, it ain't shit. Yeah, Annette, but you see, if he decides to save it, unaelewa, it's something back here home, Annette. If he concentrate on TikTok so well, Biggie can even be saving close to $3,000. Let him open a dollar account back home here. By the end of the year, in 1 year, Biggie can even save close to $30,000. Am I lying? $30,000 is like 4 million back in Kenya. Give me that money. Let me build for you. Yes. Lipa ni kuprocess hii title. At least ukuwe na inheritance ya mtoto wako mwenye ako Kenya, Biggie. God forbid, Biggie, if something happens to you, watoto wako wata inherit sneakers. God forbid, Biggie, and I've said God forbid, if something happens to you, watoto wako wata inherit Puma, leather jacket, Adidas, Apple Watch, iPhone. Are those the inheritance you want to leave for your children? Let's just be honest. Are those the kind of inheritance, Biggie, you want to leave for your children? Yeah, sneakers na jackets. Those are the kind of inheritance Biggie anataka kuachia watoto. Yo, motherfuckers, you guys, you don't know how much my sneakers is. Huh? Motherfuckers, guys. Eh? Biggie anakuja anaonyesha sneakers. Anakuja, sneakers ndio ya Biggie. Eh? Motherfuckers, eh? Do you know how much this sneaker is? Eh? Do you know how much this sneaker is? Hizo ndio vitu Biggie anataka kuachia watoto. Hizo ndio vitu Biggie anataka kuachia watoto. So guys, those friends of Biggie, they need to advise Biggie the right way. If you are a true friend of Big Daddy, you need to start anza kumpiga mangoto. Especially wale mafriends wa Biggie wenye wako naye US, mwanze kupiga huyu jamaa mangoto. Biggie has to change, apende asipende, that guy has to change. Because we are losing our brother. We are losing our brother, guys, we are losing Biggie. Na tunaona tu tunapoteza Biggie. Unaelewa? Tunapoteza Biggie na tunamwangalia. So those true friends wa Big Daddy, musaidie huyo kijana. Na hizi vitu yenye Biggie anafanyia wanawake, it has to stop. And Biggie, if you don't stop, this thing is gonna put you in trouble. Hawa wanawake watakuseti. Hawa wanawake watakuseti. Wewe si nasikia sijui kuna barua ule Dana Rosa alileta hapa. Sijui ulikuwa unataka kuanikwa, ulikuwa unasetiwa na Ice. By the way, hiyo story ya Ice ni kweli ama ilikuwa ni jaba? Hiyo story ya Ice, ile barua sijui ni kweli? You know, mimi hata hizi vitu nyingi watu wa Yesu mnafanya hata wangase. Hiyo story ya Yesu ilikuwa yeye ya barua yenye sijui tulionyeshwa na Dana Rose. Mjua Dana Rose kuna vitu mingi analetanga hapa sijui ni jaba. Ilikuwa ni kweli? Watu wa US mko wapi? Si kuna watu wa US, nimeona hapa watu wa US watatu wanne. So hata nyinyi mko sure. Kuna barua niliona Dana Rose alionyesha, sijui alikuwa anasetiwa, Big Daddy alikuwa anasetiwa na Ice. Sijui nani aliandika barua. Ab does not contact you even after you report. Abda, what is that? Mjomba. Oh, huyu ni ule mjomba mwenye alifukuza nani?
Huyu ni ule mjomba mwenye alifukuza Rafmuli ama ni mgani huyu? ICE does not contact you even after you report. How? Ebu come and explain to us. So which means ICE cannot deport Biggie, I don't know. Na mbona mnaita watu ICE? Mungetafuta jina ingine. Sasa mnaita watu barafu. You shouting, tulia buda. Oh. Wewe ndio uli nini? Huyu ndio ule mjomba mwenye alifukuza Rafmuli ama? Tuli investigate. Okay. Sawa sawa. Sasa hebu naulize we mjomba, I hope you are the mjomba that I hope you are the real mjomba. Hebu naulize, do you think what Big is doing is right? You as mjomba. There are four departments that can deport you. Hebu educate us gani? Si utume request tukuje tuambie. Sasa ukitype hapa chini. Ama unaogopa uko na girlfriend hapa atakusikiza. Ice, Ero. Ero ni rero. I mean gani? H I S I C B P. Watu wa US na hizi majina. So it is ICE E R O H S I H S I C B P. CBP ni Cereal Boards Produce ya US ama? Hii CBP ni Cereals Board Produce ama? Thank you, Amy. We guys, munitumie hatimi. Yaani mumekaa hapa na tuko na live goal, hata kuna mtu mwenye anatuma live goal. Kuna mtu mmoja tu ndiye ametutumia live goal tangu saa zile surely. Wacha nipini live goal nione kama tutapata. Wacha nipini live goal. Aha. Wacha tupini live goal tuone kama tutapata. So what is CBP? So Big Daddy just needs to be very careful. Customs, Borders and Protection. Oh, Customs, Border and Protection. ICE, Immigration and Custom Enforcement. Oh, Immigration and Custom Enforcement. Okay, sawa sawa. Gani tena? Ah, ni watu wa US sawa. Oh, so ICE inamaanisha immigration and that one, very good. Which one again? So Custom Border Protection. Oh, ni watu wa customs. Hii ya CBP. Okay. ICE ni immigration pia bado ni customs. Okay. So do you think Biggie can be deported? Mjomba. Do you think that these things that Biggie are doing inaweza fanya mpaka kuwe deported? HSI, Homeland Security Investigation. Okay. Oh, I get it. No. Oh, so he cannot be deported. So which means Big is enjoying his life. What crying? So you guys are being entertained by what he's doing. Shielded by citizen spouse. Biggie has a spouse who is a citizen. Wewe. Mjomba. Biggie has a spouse who is a citizen. Kwani Biggie ameoleka na Joy Joy? Biggie has a spouse who is a citizen. Kuna hii kitu nani ameandika hapa and is not answering me. I need an answer. Hii inamaanisha nini?
Hey, Beryl, mambo. Hii inamaanisha nini? But let me ask you, status ya Biggie sahi, his living status in the US. If Biggie decides to come back to Kenya, will he be able to go back? Oh, si Lydia. Okay. We Aluoch is a citizen na wako na mtoto, I guess. Okay. Oh. I've asked a question. If Biggie decides to come back to Kenya, even just to visit, can he afford to go back? Kuna mwenye amesema no, he can't. My next question is why? You know, we need to educate each other. Why? Someone come up and answer me. Muna type type, kwani mnaogopa kuja juu? Kama mko na mabwana na mabibi hapa. Why? The process is not over. The process of marriage ama the process ya nini? Acha nipandishe huyu. Hello?
Hi, the Duncan.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. Wewe ni mtu wa US?
Kitu kama hiyo, but mi nataka kukwambia discussing hizo issues saizi na vile hii climate ya this country is, eh? I would suggest you discuss something else about him, but not immigration. It's a very sensitive topic right now in the US, and you don't know who could be listening.
Oh.
Yeah, so you can talk anything else, but msiongee story ya immigration.
But sasa nyinyi, sometimes you people surprise me. Unaelewa? Ulikuwa kwa live ya Diana Rose akileta barua fulani ya ICE yenye mtu alireport Biggie kwa ICE. Mbona mkupanda huko mkataze Diana Rose? Hapa sasa ndio shangaa na nyinyi.
Juu hata Mi si following you Diana Rose. Mi nimekutulia tu ukiongelea hiyo story. So I was not aware of that.
Yes, because someone aliseti Biggie aliandika barua and I was like, where are Kenyans wapande kwa comment section wakataze Diana? You guys are not there, mnakunywa chai.
Mi sikuwa hapo, I was not there. If I was, I probably would have said something.
Ah, asante.
Karibu.
Mimi ushangaa tu. Mimi ushangaa. Wewe wa Kenyans nyakati Diana Rose analeta hizo vitu kwa live. Mimi nashanganga mnaogopanga watu wengine ama ni nini? Hey, nyakati Diana Rose ananika Biggie, nyinyi watu hamko huko kwenda kumkataza.
Hapa ni aje buda?
Poa sana mjomba. Oh, Happy New Year.
Ah, hapo ndio ya. Unajua hata tuko mabeste wewe.
Eh? In real life.
Hapana, kwa TikTok.
Oh.
Anyway, nimepanda hapa juu nilikuwa tu na enjoy kutype hapo chini, but there's one thing I'm going to tell you. Mimi si ati nakuja kubishana na mtu. But msiuziwe uoga. You can talk about immigration anytime, any place, anyhow you want to. You're protected by the First Amendment hapa as long as you're not saying something incriminating. So huyu ametoka hapa juu akikwambia ati usiongee sensitive. Ah, fuck that bullshit. You can talk about immigration anytime you want. Tunaelewa, sisi tumekaa huku miaka na miaka. And I'm not using that as a leverage, but you are free to talk about something as long as it's not incriminating. Now, I'm not going to talk about Vicky, ni boy wangu huyo, but nitakupatia scenario. So, ukioa mtu hapa, the best option ni uwe citizen. Unaweza kuoa mtu kama na green card na mtu ana citizenship. Hizo ni mbili, but citizenship ako na uzito kidogo kukusaidia kimaisha. So ukioa mtu ako na citizenship, kuna process, it's a step by step process, it's public information. Unaweza kwenda kwa website utaipata, unaweza kwenda to travel.gov gov, utaipata step by step. Unaweza kwenda kwa website ya immigration hapa ni uscis.gov, Inakupatia step. Hata enda ChatGPT uiulize, itakwambia step by step. It's there, free for you to access. So umeoa kwa mfano huyu mtu miaka 2. Now ukishaoa mtu, step one, mna file hizo documents, ma forms mtajaza. Mkishafile hizo ma forms mtajaza. Hebu ngoja kwanza nimalize kuongea alafu nitabadilisha.
I just breathe.
Sawa, endelea tu. Sawa sawa.
Ukishajaza hizo fomu hizo, sasa serikali inakupatia date mwende interview. Interview ni kwenda kuangalia kama hii mapenzi yenu. Tuseme kwa mfano, there is 181 ways unaweza kupata visa hapa America, 85, but marriage ndo most common one. So ukishapewa interview date, wanaenda wanaangalia hii mapenzi yenu ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kuna vitu hata watakwambia, watakuja kuangalia, unaona eh, mnaishi pamoja, mmefanya nini pamoja kama wapenzi, close enough na vile Wakenya hufanya ama Wasomali hufanya huko Kenya, muangaliwe kama yani hii mapenzi ya ukweli. Mtakalishwa chini, muulizwe maswali either separate ama muulizwe mkiwa pamoja. Separate ni wakianza kuishukwa iko sawa, watawa separate and then wata make their hata kuambia decision hapo siku ya interview, but watakupatia decision baadaye kama wameiapprove ama kama hakuiapprove, watakuitisha documents zaidi, wakwambie bado hatujatosheka, tuongezee vitu mbili tatu hapa, unaona eh? Then wanakupatia what they call a 2-year conditional residence, permanent residence. Hiyo permanent residence inakuja mpaka na work permit, unaona eh? So ile siku mmeenda kufanya ile interview, unaweza ukapewa work permit, ama hata before uende hata hiyo interview unaweza kupewa work permit. Hiyo work permit unaweza kufanya kazi bila kujificha chini ya maji, ushaelewa? Bado unakupatia scenario, lakini mimi situmii big, but kama wewe una akili na akili changa ama akili pevu utaelewa. Ukishapewa hiyo work permit unafanya kazi anywhere you want.
So work permit inamaanisha pia unapata social security number.
Unaelewa? Yes, huwezi kufanya kazi bila social security number. Social security number ni kama huduma namba. Ushaona ile mnatumia kwa e-citizen hapa, serikali inajua tutakutax vipi, unafanya kazi wapi. Kwa hiyo inakufungulia mambo yako kufanya kazi anywhere you want to, with exception kama kufanya mambo ya military ama kazi za serikali zitataka zingoje mpaka upate hiyo green card yenyewe, kadi kadogo tu hivi unapewa. Now after ushafanya interview, kila kitu imeenda correct, watakupatia green card ya 2 years conditional. Kama ndoa yenu by the time ulienda interview ilifanyikana within 2 years, but kama muliitisha kwenda interview after 3 years mumeoana, kwa sababu ile interview nyinyi wenyewe ndio mtaitisha, si ati hao ndio watakuja wawatafute. Sasa ile mko tayari ndio mtafanya. So ukishashika ile green card after 3 years unaweza sasa uka apply citizenship. Kuna vitu ambazo wataangalia zinaweza kukudisqualify. One of the biggest things ambazo zitakudisqualify when it comes to green card ama tuseme hata hiyo citizenship kwanza, kuna crimes zingine huwa hawachezi nazo. Crimes kwanza zinahusu mambo na watoto, kama mpaka watoto, anything to do with sexual ama nini, domestic violence huwa wanaangalia, but you can plead it. Now say kwa mfano uende ufanye hiyo green card alafu isitoboe, waideny. Wakiideny wanaweza kuambia, "Okay, sawa, wewe hii mapenzi yenu tunaona ni ya uongo na ukweli wewe, so wewe umeideny." So that means uta fall back na ile visa ulikuja nayo. So kwa mfano ulikuja na B1 B2 visiting visa ama student visa, which is common, Wakenya wamekuja nayo, uta fall back to hiyo B1 visiting ama student visa. Now ukifall back kwa hizo visa na zime expire, then you become subject to deportation kwa sababu sasa zisha expire, uko out of status, but you can renew them. Unaweza ukazi renew, unaweza ukaenda useme, "Hey, mimi nimeamua kurudi shule tena." Unatafuta shule sasa ambayo itakukubali.
Thanks, shemeji.
So ukinyimwa huko, bado unaingia plan B. Lazima wacha nitafute shule ambayo unaweza kufanya nini, itanikubali, alafu ni reinstate na ile student visa yangu nilikuwa nayo.
Ama ile cha moto moto ndio ile watu hujikaanga, unasikia kwanza watu wa Washington wameipenda kuifanya huko, manake hiyo state huwaga iko rahisi kufanya, wanachapa asylum. Nasema asylum iko na four categories ambao unaweza kutumia qualify for, but si ati ni rahisi pia kuipata, inakuja na vita kupigania asylum. Ushaelewa? So asylum unaweza ukasema mimi siwezi kurudi, don huyu bana ni ndugu yangu na tunapigana mambo ya mashamba nyumbani, anaweza kuniua. Ushaniona? Kwa hivyo naogopa kurudi nyumbani, eh, watarudi wafanye investigate. They always investigate ile claim umesema. Oh, dongeni wenyu, mnapigania shamba sawa. Huwezi kurudi home. Okay, poa basi, wacha tukupatia asylum, huyu atakumaliza. Ushaona? Ama useme politics, wewe bana, wewe anko yangu alikuwa kwa mfanyikazi wa serikali na alikuwa anafanyia serikali ya Ruto na anaogopa kurudi kwa sababu ya politics. Mi naona naweza nikakuwa prosecuted. Oh, okay, sawa. Wataiangalia pia, wataichunguza, wakiona ni sawa watakupatia. Ushaona? Na asylum sio visa, ni status unakaa nayo for a very long period of time, mpaka uigeuze iwe visa. So na ukiona hiyo asylum, siwezi kurudi Kenya, labda ni Uganda ama Tanzania, nivuke boda na basi ndio niingie Kenya kutembelea watu wetu.
Na ukikuwa na asylum, do you still enjoy other rights kama the citizens wa your country, ama kuna you are limited to some things?
There's only one benefit hautaweza kuenjoy, you cannot vote.
Oh.
Only citizens can vote. Hata mtu akiwa na green card hawezi kuvote. Only citizens can vote. So hiyo asylum utapewa work permit, utapewa benefits zingine kama welfare, kama wewe bana, wewe ni pumbavu hutaki kufanya kazi, utapewa section 8, ndio hiyo upewe nyumba ya bure. Si tung'ang'ane tukichapa kazi huku tukilipa taxes, wewe unakaa kwa hiyo nyumba, unapewa chakula ya bure inawekwa kwa kadi kama mia tano.
Unapewa food stamps nini?
Ndio hizo food stamps unasikia watu wakitaja taja, alafu unapewa Medicaid uende ukafanye my operation upunguze tumbo, bloody fucking ndio hizo. But lazima isainiwe, ile isainiwe na daktari, lakini unahitaji, sio cosmetic. Usiende pale useme unataka kusimamisha matiti hapo, na hiyo haihitajiki, ni kama ni kitu inahitajika kwa health yako.
Kuna mtu anasema unaweza visit home. No, alisema you cannot go back to your country ukipata asylum. Maybe another country.
Huwezi kwenda directly. Niko hata na boy wangu alipata asylum. Actually hata mimi ndo nilimsaidia kuipata. Alishikwa mpaka yuko deportation ananusa Kenya. Nikamtumia kila kitu alikuwa anahitaji. But alikuwa kijana smart, yani hata alikuwa anasomea law. So alijipeleka mwenyewe mbele ya hiyo koti na zile documents aliniitisha. Akaenda tulitumia kwanza hii kesi ya Molo clashes ndo aliitumia. Akasema hawezi kurudi home kwa sababu ya Molo clashes na kwao ni kuna politicians kwa family, so anakatoboa. So your asylum at a later date, 3 to 2 years, I think it's 2 years, I stand corrected, you can switch it to green card. So hiyo green card now inakupatia nguvu kutravel vizuri, lakini pia unajichunga mpaka ushike citizenship ndo uingie Kenya direct. So ukikuja unafika pale Uganda kwa Museveni, unapanda basi, hakuna mahali na stampiwa, umeingia na unaenda chini ya maji, usigusane na alafu unarudi hivyo hivyo.
Vichochoro ya chini ya maji.
Basi kijiji ni kujua system tu. Nimepanda hapa juu kwa sababu naona kuna misinformation, disinformation, nachoka kutype hapa chini. Kama kuna mtu anataka kuuliza swali ama wanataka kuuliza swali ukaniuliza, lakini mambo ni mengi. Hii system siwezi kuiongea na dakika 5. Una swali kabla nishuke basi?
Mi I think sina swali for now.
Ama watu kwenye comment section hapo.
Kuna mtu ako na swali? Anybody with a question? If you have a question, say yes, nikupandishe. Kuna mtu anasema enlighten us about Biggie's possibilities. I think na mjomba alisema ata discuss Biggie, Biggie ni best yake.
Biggie ni boy wangu yani, yes, siwezi kudiscuss but I can tell you for a fact Biggie yuko sawa yani.
Ako sawa.
Biggie he has a big footprint kwa TikTok kwa sababu yeye ni should I say influencer, kuna ameshikwa na maskando nyingi, but as far as hii mambo ati oh, sijui ndio hii karatasi niko nayo ati sijui nilimfailia ndio imenijaa hapa, hiyo ni upuzi. Hakuna kitu kama hiyo. You can report. Hata wewe uko Kenya you can report.
But Biggie si kuna kadi alikujanga kapata. Hiyo kadi ilikuwa ni ya, kuna alituonyesha alipata.
Hiyo ni work permit. If I recall, ile alionyesha ni work permit and he was proud of it. Ni ngumu kuzipata, hata sisi tulichukua miaka kabla tuzipate.
Oh, work permit.
Mimi sikukuja the easy way.
Mimi sikukuja na sitawadanganya. Tuling'ang'ana hivyo hivyo, but sisi tuliweka chini ya maji mpaka tukatoboa. But kuna pride fulani ukishika hiyo work permit, yani hata akitoa hiyo machozi akilia, I totally understood where he was coming
Oh, Jami mambo. Oh, okay.
It's a journey.
So work permit.
You know.
So once you have work permit, you cannot be deported.
Hata citizen anaweza kuwa deported, naturalized citizen, kama wewe si mzaliwa wa hapa. What they do is Kuna crime fulani ukifanya, they are deportable.
Whiskey.
What they're going to do, wataku downgrade from citizenship to permanent residency ndo waweze kukudeport.
Thanks, Oliver.
Na hiyo ndo Trump pia amerusha huko kwenye ring akasema hata wale citizen ambao wamefanya crime kubwa kubwa kama mambo ya madawa ama crime ya kuua watu, anaweza kuidowngrade ndo akupate akushike sasa kwenye makenda alafu akudeport. It is. Unaelewa? Kwa sababu wewe originally uko na kule ulitoka, but mtu ambaye amezaliwa hapa anarudishwa ende wapi? Unaelewa?
Wa? Noma noma.
So ile work permit is part of the process, ni step by step.
I've got to learn a lot. Bwana Fula.
So sijui kama imejibu swali yako ama kuna nyingine.
Thank you so much. Umejibu. I will still continue this conversation probably jioni if you get time to takutafuta so that we'll get to learn much more, more and more.
Yeah, lakini mtu asikuuzie uoga ati huwezi kuongea kuhusu, as long as you're not breaking any law, man, unaweza kuongea.
Yeah. As long as I'm not going deep, deep and deeper.
Hakuna kitu unaiongea, ni kitu hata unaweza kuingia hapo na laptop yako unaiongea ukireference hizo vitu zote hizo ma INA na hizo sheria za immigration na you can talk about. Na kwanza wewe kwanza hata uko huko Kenya anza kuja kufuata tu umeongea TikTok kuhusu sheria za Amerika, ama wataanza kukuzana na wale wako hapo wa Venezuela hapa na wa Cambodia wanauza madawa.
Hawezi nitumia drone ni chape kaya.
Na kumshirikia na mpande ndege mkuje tuwe wengi huko bana, ndio tujaze vizuri. Yaani msiogope kukuja. Na hakuna mahali Kenya imefungiwa by the way.
Tunakuja.
Msisikie ati sijui 75 countries zimefungiwa, sijui Kenya haijafungiwa. I can guarantee you, have double check, mnaweza mkakuja with any visa mnaweza kuja nayo. So jaribu bahati yako, kuja utafute maisha hapo au
Wewe mi nataka kukuja, kuna visiting visa kutembea tu. Hiyo sasa nafanya aje? Nikita
There's a couple of ways unaweza kuja nayo, sio lazima hata mtu akuinvite. Unajua pia kuna ile assumption watu wengi wanafikiria ati oh, mpaka nipate mjomba ni invite ama nini. There's so many ways unaweza kuja hapa America bila invitation, hata bila kubembeleza mtu.
Jamii
Unaweza kuja kama tourist vile wanakuja hapo Masai Mara. Unasema mimi nataka kwenda New York, nende nikaangalie Times Square, nataka kuenda Niagara Falls nikaangalie Niagara Falls, ama nataka kuenda kule kuna zaitwaje na Mount Rushmore kule, yani any central place as a tourist. All you have to show is you can afford the trip and you can meet the requirements. Hiyo ndio kitu huwa inaua watu sana, ni kuonesha you can afford the trip, which is usually a bank statement. Na hiyo bank statement, all it needs to show, sema kwa mfano unakuja wiki 2, ionyeshe uko na pesa inaweza kukusustain hizo wiki 2 kuanzia hoteli na pesa yako ya ndege na mahitaji yako madogo madogo kama kula hapa na pale, unaona eh? Na bank statement ni kitu inakaa 6 to 12 months, inaonyesha ni bank ilikuwa ina revolve na pesa vizuri. That's it. So hiyo tu unaweza kuja kama tourist ama unatafuta conference. Wewe Don, wewe tuseme kwa mfano huwa nakuona unashinda kwa gari. Unaweza kutafuta conference ambayo inaongea mambo ya Uber. Ziko. Useme wewe unataka kuja kujichanua ama biashara ya Uber. You just find a conference ambayo iko nayo, atakutumia invitation letter. Some of the ndio, kuna zingine ziko scam. But you have to figure out which is not a scam and which is a scam. Unakuja na hiyo conference. Kweli hawa watu wengine nasikia mkiongea walikuja na nini? So walikuja na United Nations. Unakuja walikuja nini? Hii women conference ya United Nations ndo walikuja nazo.
Hizo conference.
So unaweza kuja conference kwa aina nyingi hapa. Kama wewe ni mfugaji kuku, unatafuta conference ya ufugaji kuku, ng'ombe, nini, alafu unaenda kwa hiyo website una apply, unaangalia zile siku wameweka hiyo conference wiki moja, wanakutumia barua. Hiyo barua unaenda, like I said, this is free information, travel.gov itakwambia step by step utahitaji makaratasi gani ndio uende kwa hiyo interview. Wewe sasa ukishafika huku sasa ndo unatafuta majambazi kama sisi tukufundishe vile sasa utabaki kama utaki.
Hapo sawa.
Acha kunipigia makofi.
Hapo no, umesema point. Wewe, kuna mtu hapa anakuita my mjomba. Wewe unamjua huyu ama huyu anakutaka huyu? Labda anataka kwenda US.
Ah, si ni Kikidola, Kikidola, Kikidola tumekuwa mabest hata before TikTok ikuwe na boxi tatu.
Huyu
Eh, Kikidola tumekuwa
Nilikuwa nadhani anatafuta njia ya kukuja, nilikuwa nadhani anatafuta njia ya kukuja US.
Kikidola anaweza kuja vizuri kwanza na hiyo biashara yake ako nayo, anaweza kuja nayo vizuri sana. Uh, all you need to do is kuanzia bank statement na family ties. Family ties ni kuonesha uweza ukarudi nyumbani. Na hiyo family ties sometimes it doesn't even have family ties. Tuseme kwa mfano kuna plot zako hizi mnanunua za magari ama pengine uko na biashara yako inaonyesha iko under your name but ni biashara iko na nguvu. Kama sasa Kikidola kuna biashara kishamba, na hiyo shamba hata sio lazima iwe na jina yako, itakuwa ni jina yako na bibi yako ama jina yako jina yaitwaje, property yaitwaje, land ya family, tuseme ya babako. Anajua custom ya Afrika, land is usually passed over to watoto. Mimi mwenyewe nilitumia nini hiyo title deed ya mzee, haikuwa imebadilishwa jina yangu.
Oh, okay.
Na tukatoboa huko. So tunasema wacheni kuuziana uoga. Hii information kwa alafu ujinga wa Kenya wako nao ni kunyimana information. Yani hii nchi ni kubwa, kila mtu aweza kula na tutosheke na haitaisha.
Yeah, the cake is so big.
Ni kunyimana information na kukata na kuchanuana.
The cake is so big,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.